Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad.
Sallallahu
Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi bora kabisa vya Sayyid Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, nikwambie tu kwamba baada ya muda mrefu sana watu mlimisi kuona combination hii ambayo unaiona hapa kwamba Sabas Al-Kubra Ad-Dishti yuko pembeni na mwalimu Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Tayib, yallah.
Nikwambie tu kwamba leo tupo katika mwendelezo ule wa kazi nzuri ambayo Sheikh amekuwa akifanya kuwaondoa watu tongotongo. Unajua tongotongo ni yale macho yanakuwa na uchafu, yanafika sehemu mpaka hayaoni. Tongotongo watu wanatolewa kutokana na tongotongo. Ule uchafu ni ile fikira mbaya ambayo watu wanakuwa wanapewa na kuaminishwa visivyokuwa sahihi, kwamba kuna dua hizi ambazo zimekuwa zikifanyika, dua mbalimbali na dua zimeandaliwa maalum, mfano dua ahl al-Badr, dua ahli al-Badr hizi. Sasa hii dua ya al-Badr watu wanaichukulia kivingine. Ahlul Badri, unaona watu wanaingiza katika mifumo ya ushirikina, haifai, hii ni shirki, na hasa kwa sababu tu kuna wembe, sindano na nini. Lakini ifike sehemu uzungumzie sindano ni kitu kingine, wembe kitu kingine, mandimu ni vitu vingine, chungu kitu kingine. Tunaizungumzia sisi dua yenyewe, dua namna ilivyo, yafaa kufanyika, haifai. Dua Ahlul Badr iko sahihi kabisa mtu kufanya pasi na shaka yoyote. Ndio kazi ambayo mwalimu Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah yupo akidadavua. Na nikwambie tu, tongotongo ni uchafu, na uchafu ni fikra mbaya ambao watu wanapewa kwenye nafsi zao na kwenye fikra zao.
Majazul mursali.
Majazi al-mursali.
Ya Allah. Tayib.
Ngoja nikupe nafasi nikwambie, kaa mkao mzuri baada ya mzunguko mkubwa. Ulikuwa unioni kwa sababu majukumu yamekuwa mengi, tumekuwa tukipita huko na kule katika mataifa mbalimbali tukifanya kazi, kwa tulikuwa tuko nje ya Tanzania tukifanya kazi mbalimbali, na leo tumekutana na Sheikh nikasema lazima niwahi hii kitu kwa sababu ni moja kati ya mada konki, na kitabu nimekamata mkononi hapa kuambia kwamba mambo yote yapo kwenye vitabu. Tuache mambo ya kuwa tunaambiwa ambiwa vitu vya ajabu ajabu. Ahlul Badr ni dua safi kabisa, wala isikupe tabu. Wewe kuwa makini, cha msingi tu anafanya nani, kwa njia zipi, kwa taaluma ipi. Ndio maana kazi ya Sheikh anafanya kuambia ipo hii, lakini namna gani, mifumo gani, kwa utaratibu gani. Sasa ndio wafuate watu ambao wataalamu wenye mazingira yao, wenye taaluma zao. Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah yupo hadhiri kuweza kufanya kazi hiyo. Twende moja kwa moja ni msalim Sheikh, na baada ya kumsalim Sheikh, na hamu sana leo mimi nimsikie zaidi, sitaki niongee sana mimi leo, nataka nimsikie Sheikh apite, watu watoe zile tongotongo. Kwa hivyo kaeni mkao mzuri inshallah. Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sayyid, ni fahari ya Tanzania, ni fahari ya East Africa, ni fahari ya Afrika nzima. Naweza kusema ni fahari ya sehemu kubwa katika ulimwengu kuwa na kiumbe kama huyu. Kama hutaki wewe jitie kitanzi tu, lakini huo ndio ukweli na kazi inafanyika, inaonekana. Kwangu mimi nikiwa naye pembeni, raha na furaha. Naomba nimwambie Sheikh, umekuwa ukifanya vipindi na umepita katika mipito ambayo mashallah huko nilipokuwepo nilikuwa ninafuatilia kila kipindi kinapokwenda hewani.
Sah. Sahih.
Ama hakika wallahi nilikuwa na jopo la watu wakati ninafuatilia, nasikia sema Sheikh bwana huyu bwana vipi, na wakati fulani nilikuwa nipo na watu hawajui kama mimi tuko vipi, unaona.
Naam. Sahih. Naam. Sahih, naam.
Sasa na mimi nimekaa kimya, lengo langu nione message inafikaje, watu wanachukulia wanapokeaje ya masomo.
Sahih.
Ama hakika wallahi Sheikh, kongole, ongera sana, kazi unaifanya Sheikh, Mungu anaona Na watu wanaona, na duniani huko watu wanaona kazi inavyokwenda.
Mashaallah. Mashaallah. Tayib. Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu atakulipa kheri inshallah.
Allahumma amin ya Rabb.
Tumefuatilia darasa hizi ulizokuwa unafafanua tawassul ni nini, watu wafike sehemu waelewe.
Sahih.
Kwa hivyo bila shaka naomba tu nimwambie mpenzi mtazamaji, twende pamoja sasa moja kwa moja kwa Sayyid hapa aweze kudadavua masala haya, na tupo kwenye kipindi, si episode ya ngapi atasema mwenyewe, kwa sababu tayari hii kitu imekwisha anza huko nyuma, mmepata maalumati makubwa.
Sahih.
Sasa tunaendelea tulipoishia. Karibu Sheikh.
Naam, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra Ad-Dishti.
Yalla yalla. Naam Sayyid. Yalla Sayyid.
Kwanza mimi pia nimefurahi sana leo kupata fursa hii kwa sababu ni muda mrefu sana kutokana na majukumu ya hapa na pale.
Hakika hakika Sayyid. Tayyib.
Tunachokifanya ni kuwaondosha watu tongotongo machoni kama ulivyosema mwanzo.
Akidan akidan.
Na tunaposema tongotongo machoni tunakusudia hii ni majazul mursal. Maana yake ina alaka nyingi. Majazul mursal ina alaka nyingi sana. Sasa alaka yake ni nini? Tafuta mwenyewe katika fani ya balagha huko utapata majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam naam.
Naam, lengo la msingi la kuendesha darsa hizi ni kwa sababu yani watu wengi wamepandikizwa fikra potofu na hasa kutoka katika genge la Kiyahudi hili la Kiwahabi, wakapandikizwa watu wakaambiwa ya kwamba ahlul badri ni ushirikina. Sasa ukimwambia mtu naomba taarifu ya ushirikina ili ahlul badri iwe ni ushirikina, hakuna zaidi ya porojo tu katika hali za namna hii.
Kuambia kuna nyembe pale, kuna ndimu.
Aiwa, atakwambia kuna wembe, kuna ndimu, sijui kuna nafaka. Sasa hivi ile ndo ahlul badri. Ahlul badri ni kitu kingine, na hizo nyembe sijui vitu gani ni vitu vingine kabisa ambavyo havi, yani la yatawafaqan, havi, yani ni vitu mbali mbali kabisa katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Taban.
Na hata vikiwa vipo ndio sasa unakuwa ushirikina kwa sababu kuna kiwembe. Sio mambo ya watu wanapata tafsiri gani hizi?
Kwa hiyo
Eh?
kuna vitu ambavyo vinashangaza sana Sheikh, kwamba ikiwepo wembe, tunasema Sheikh, hii ni taaluma, watu lazima afike sehemu watu waelewe kwamba alaka hizi katika zile za mursal zile lazima watu waelewe.
Sah. Sah.
Wembe inawezekana pengine uko pale una kazi maalum na mtu anakata na kwa maana maalum na kwa maelezo maalum.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa wewe kukata ili wewe ushirikina, ule wembe ndio ushakuwa Mungu mwenyewe au wembe unawaabudia wembe?
Unauabudia yani.
Kwa hiyo vitu ni mush maaqul.
Au eti unautegemea wembe kama unavyomtegemea Mungu.
Mush maaqul. Mush maaqul ya Sayyid. Kwa hivyo inshallah wacha tuendelee.
Wallahi hatari sana.
Twende mambo.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukaanza kuchambua vipindi hivi vya Ahlul Badri na kitabu ambacho tulichokitumia al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ni hii Jibrul Kasri fi Nadhmi Asma'i Ahli Badrin, kilichoandikwa na Afqarul Wara.
Yalla. Tamam.
Kwanza tazama lugha ya kichamungu hii, yani mwandishi wa hiki kitabu yeye anajiita ni Afqarul Wara, kwa maana ni kiumbe aliyo fakiri zaidi katika viumbe wa Allah, wa ahqarul faqra, lakini na ni mtu ambaye bila shaka anayedharaulika kwa ufakiri wake.
Yalla.
Tazama mtu mwenye ilmu kubwa hii, lakini anavyojidogosha.
Allahu akbar.
Unaona kabisa hizi ni kauli za kicha Mungu katika hali za namna hiyo. Haya, huyu ni mtu wa namna gani? Arraji afwi rabbihi, anataraji kutoka kwa Mola wake msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaitwa Mustafa Rushd ibn Ismail ad-Dimashqi. Huyu ni mwamba aliyoandika tawassuli hii ya Ahli al-Badr.
Yalla.
Kwa nini sisi tunaita tawassuli? Sikiliza mwenyewe mwenye kitabu hiki anasema ni nini katika hali za namna hii. Bwana mkubwa huyu anasema tawassaltu ila Allahi, ninatawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala binadhmi asmaihi lhusna, kwa mpangilio ambao niliouweka unaokwenda sambamba na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Yalla yalla. Subhanahu wa ta'ala. Tamam.
Wa suwara alqurani alazim, lakini ninatawassal kutokana kupitia sura zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Kisha akasema watadarratu ilaihi biasmai nabiyihi lkarim, na ninajinyenyekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia majina ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa asmai ahli badril kiram wa shuhadai uhudil a'lam.
Sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Akasema na ninajinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina ya masahaba bora waliopigana vita vya Badri bega kwa bega wakiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kupitia ukaribu wao na Allah, kupitia kuridhiwa kwao na Allah, kupitia mema yao waliofanya kwa Allah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ya Rabbi, nakuomba nipe kadha, ya Rabbi nakuomba niondolee kadha. Hapo kuna kauli ya ushirikina. Wa shuhadai uhudil a'lam, lakini kadhalika ninajinyenyekeza kwa Allah kupitia mashahidi waliokufa katika vita vya Uhudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tamam.
Mwenye kitabu chenyewe hiki cha Ahlul Badri yeye anasema Ahlul Badri ni tawassuli katika hali za namna hiyo, na tawassuli kwa mujibu wa sharia haina tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tawassul.
Tutakuja leo kumuona yani mtume wa mawahabi. Unajua sisi al-akhi Sheikh Naam Sabasib al-Kubra, bila shaka utabaini ya kwamba Waislamu tuna mtume wetu anaitwa Muhammad ibn Abdullah,
Yalla Sayyid. Sallallahu alayhi wasallam.
na mawahabi wana mtume wao anaitwa Muhammad Abdul Wahhab. Yaani utabaini hiki kitu, lakini kinataka mtu atulize sana akili sana.
Allahu akbar. Mpaka mtu makini sana.
Yaani usipokuwa makini unaweza ukahisi kwamba ni watu wenye dini moja na watu wenye mtume mmoja. Kumbe vile ni watu wenye dini mbili tofauti na ni watu wenye mitume wawili tofauti kabisa. Muhammadu Abdul Wahabi na Muhammadu ibnu Abdillah, hawa wana mafundisho yanayokinzana. Lakini pamoja na hayo yote, leo tutagusa pia katika huyo huyo mtume wao kuhusiana na tawasuli, yeye kaisemaje? Unajua kuna baadhi ya nyakati hawa mawahabi akili huwa zinarudi, wanafanya vya maana, lakini ikishakuja ile akili ya kimshahara mshahara, au ikaja akili ya kitenda tenda, au ikaja akili ya kisiasa siasa, ndio unaona sasa mauzauza yanapoanzia hapo katika hali za namna hii.
Tenda.
Sasa huyu bwana mkubwa yeye anasema hii ni tawasul. Namalizia hapa alafu niingie sasa katika beti ambazo alizosema, alafu mimi na wewe tuone kuna ushirikina hapa. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika hali za namna hii.
Allahumma amin. Allahumma amin ya Rabb.
Anasema, nakwenda mimi haraka, anasema waqad iktasartu ala nadhmi asmaihim mujarradata dhikra asma'i al-abai ghairi multafiti liqawli man zama bi anna al-ijabata ad-du'ai wat-tawassuli bihim mutawafiqatu ala dhikri asma'i abaihim.
Tayyib. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Anasema na mimi nimefupisha tu katika uandishi wa nadhmi hizi, nimefupisha nini? Bila ya kutaja majina ya baba zao, kwa sababu moja katika yale ambayo niliyoyazingatia nimewaelekea katika kauli ya wale ambao wanaodai anna ijabata duai, ya kwamba majibu ya dua watawassuli bihim, na kutawassali kupitia kwao, inaitwa albau harfu jarri lisababiyati walalal, ni yani ba ya harfu ya jar ambayo inaonyesha sababu ya kutawassali ni kupitia kwa hawa masahaba, kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya ukaribu wao kwa Allah, kwa sababu ya kuridhiwa kwao na Allah subhanahu wa ta'ala, ya maana yake radiyallahu anhum Waradu anhu, kwa maana wao wameridhiwa na Allah, lakini kadhalika na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala.
Baba zao. Allahu akbar.
Kwa ukaribu ule tunasema ya Rabbi, kupitia hawa ahlul badri tuna shida zetu, Mola wetu tunakuomba utupe. Hapa anakuja mtu anakusomea aya, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allah. Angalia mambo hapa, yani anasema fala tad'u ma'a Allah. Hivi unaposema kupitia na unaposema pamoja ni lugha moja hii.
Tofauti.
Sasa utakuta mawahabi 90% tatizo la lugha ni shida mno upande wao katika hali za namna hiyo.
Uelewa. Na ndio maana pakawepo hata hizi harufu al-atfi, tukapata kuwa kuna harufu ya atfi, kuna harufu al-ma'ia.
Sahih. Sah.
Hizi ni harufu ambazo zinatofautiana na tafsiri ya ma'ia, tafsiri ya atfi haviwezi kuwa pamoja, vinaachana.
Sahihi kabisa. Sah. Naam.
Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sisi tunakwenda katika kwa mujibu wa namna alivyosema mwandishi bwana mkubwa Mustafa Rushdi ad-Dimashqi, mwamba huyu, yeye anasema hii ni nini? Ni tawassuli.
Tawassul. Naam.
Na sisi tunafanyaje? Tunatawassal kupitia asmai ahli al-Badri. Na yeye mwenyewe akasema ni mara chache sana mtu kutawassal kwa njia zake na taratibu zake, alafu akakosa kile ambacho anachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika taratibu hizi. Ndio maana tunaona mashekh zetu, wazee wetu walikuwa wakifanya sana majambo na yakawa yanaleta natija ambayo ilikuwa bora kabisa, kabla ya kuletwa tenda la Mayahudi wakiwahabi kuja kupiga vita na kuyapa majina mabaya mabaya katika hali za namna hiyo.
Naam.
Leo tunakwenda kutazama harfu thai.
Naam.
Tunaanzia kwa harfu tha.
Taban.
Wale masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin waliopigana katika vita vya Badrin, lakini bwana mkubwa kaandika katika utaratibu wa hurufi alhijaiya, yani harfi za alfabeti katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Tamam.
Anasema wabithabitin ma'a thabitin wabithabitin ma'a thabitin wabithabitin zala alkadar rabbi bithalabatin wa thalabatin wa thalabatin wa thaqfin aghith wajudli bidhafar. Mwamba huyu. Sasa sikiliza haya maneno, anasema wabithabit ya Rabbi, kwa sababu ya mema na mazuri na ukaribu ambao alioifanya sahaba wako anaitwa Thabit, yani sahaba wa Bwana Mtume anaitwa Thabit, ambaye amepigana bega kwa bega na Bwana Mtume katika vita vya Badri.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Maa Thabitin, pamoja na sahaba mwingine anaitwa Thabiti, wa bithabitin, lakini kadhalika na kupitia sahaba huyu anaitwa Thabiti, maa Thabitin, pamoja na sahaba mwingine anaitwa Thabitin, wa bithabitin, na sahaba mwingine anaitwa Thabiti. Wote hawa ni kina Thabiti waliopigana vita vya Badri. Tunaomba nini kwa Mola wangu? Zala alkadar, basi pameondoka mambo machafu machafu na shida na dhiki za hapa na pale. Mola wetu kupitia wao tuondolee balaa hilo kwa hurma na utukufu.
Allahu akbar.
Sasa hapa kuna maneno ya shirki hapa.
Shirki ni uelewa na akili mbovu ya mtu ndio anaweza akaona shirki hapo.
Sahih. Sah.
Kwa mtu ambaye uelewa wake uko chini ni mfinyu kabisa, anaweza macho yake akaona shirki, lakini ukisikia maneno yamenyooka yako safi kabisa.
Naam. Sahih. Naam.
Naam, nuibu zamana wala aibu fina.
Tayib. Wal aibu fina.
Wazee wetu walikuwa wanafanikiwa sana zamani kwa dua, kwa sababu walikuwa wanajua siri na hizi na namna yake ya kuzipiga.
Naam. Sah.
Naona. Kwa hiyo tunafika sehemu leo watu tunachezewa tu ovyo tu, lakini kumbe sio muda ndio shida, ni sisi wenyewe kuto kujua siri hizi na kupokea matango pori kwa watu ambao wanakuwa watulisha kwamba hizi haifai, haifai, haifai. Hafai yeye anayekuambia.
Sah.
Akija mtu akwambia Badri haifai, mwambie wewe ndio hufai.
Tayib.
Tuendelee.
Lakini kadhalika sikiliza maneno anasema Rabbi, anamwomba nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa hawa wahuni huwa wanawapandikiza watu na kuwadanganya kwamba wanawaomba Ahlul Badri, wanawaomba wale, wanawaabudu, wanawaomba watu walishakufa, wanaomba watu ambao hawawezi chochote. Nani alikwambia kwamba kuna watu wanawaomba wale? Yaani hii ndio triki ya kudanganyia watu. Sasa sikiliza wenyewe watu wa Ahlul Badri wanasema Rabbi bithalabatin wa thalabatin wa thalabatin. Anasema e Mola wangu, kwa kupitia sahaba ambaye anaitwa Thalaba, Kisha sahaba mwingine anaitwa Thalaba, kisha sahaba mwingine anaitwa Thalaba. Wa Thaqfin, lakini kadhalika sahaba anaitwa Thaqfin. Aghith ya Rabbi, unaona kule tumeanza na neno nini? Rabbi.
Ya Rabbi, na hapo inakuja aghith ya Rabbi.
Naam, aghith, tusaidie ewe Mola wetu, wajud li bidhafar, na unipe ewe Mola wangu nini? Ushindi katika yale ambayo mimi ninaendea, kama walivyoshinda katika vita vya Badri.
Allah, Allahu akbar.
Ya Rabbi, nami ninaomba kupitia wao, ya Allah nipe ushindi katika hali za namna hiyo. Hakika kabisa ukimwona mtu anasema ushirikina ni fikra zake yeye mwenyewe ndio anayezihukumia kwa ushirikina, na sio haya yaliyoandikwa na mabwana wakubwa hawa katika kutawassal bi ahli albadri alkiram.
Mwenyewe. Tamam. Tamam.
Lakini nitamalizia hapa al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra kwa hizi beti katika harfu aljimi.
Yalla yalla sayyid. Ndio.
Taib, wa bijabirin ma'a jabirin wa bijabirin wa bijabrin thumma jubairil kasru in hadar. Bwana mkubwa huyo anasema na kupitia sahaba anaitwa Jabir pamoja na sahaba mwingine anaitwa Jabir, na kupitia sahaba anaitwa Jabir na sahaba anaitwa Jabri, kisha sahaba anaitwa Jubair. Basi pale pote palipopasuka pasuka, ya Rabbi, tunaomba tuungie majambo yaende katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Tamam, tamam.
Ya Rabbi, kupitia sahaba wa Bwana Mtume ambao wewe Mola wetu umewaridhia, sisi tunawadhania ni watu wema hawa, na kwa kuwa ni watu wema, ya Rabbi, tunatawassal kupitia wao. Ya Allah, tunakuomba palipo pasuka pasuka katika majambo yetu, ya Rabbi paunge biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno ya ushirikina, jamaa vipi hawa? Wa biharithin ya dhal ula wa biharithi, na tunakuomba ye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sahaba anaitwa Harith, ya dhal ula, Mwenyezi Mungu mwenye utukufu wa hali ya juu, wa biharithin, na kupitia sahaba anaitwa Harithin, wa biharithi ma harithi ya khaira bar, na sahaba anaitwa Harithi. Ewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mwenye kheri iliyokuwa kubwa kwa viumbe wako, ya Rabbi tunakuomba kupitia masahaba hawa, ya Rabbi tunakuomba tufanyie kadha, tufanyie kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa kadha.
Wa biharithin ma'a harithin wa biharithin ma'a harithin wa biharithi judbil watar. Anasema na kupitia sahaba anaitwa Harith pamoja na Harith pamoja na sahaba anaitwa Harithi, wote hawa maharithi, ya Rabbi tunakuomba ufanye nini? Judbil watar, ya Rabbi tunakuomba tupe malengo ambayo sisi tunayaendea katika hali za namna hiyo. Maneno yamenyooka kabisa haya.
Yako clear.
Wanakuja watu kwa sababu wanajua wengi katika tafsiri ya haya maneno hawayajui, wanakuja kuwapandikiza watu, huo ni ushirikina. Ushirikina unaweza kuwa hivi kweli? Hawa muogope Mwenyezi Mungu, hawa watakwenda kuulizwa maswali magumu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hii.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sikiliza maneno na kwenda haraka nimalize.
Naam.
Rabbi biharithatin wa harithata al-shahid wa hatibi ma'a hatibi al-qaumi al-ghurar bihubabihim wa habibi thumma haramihim wa huraithin thumma husainihim izzi bahar wa bihamzatin rabbi bihamzati sayyidi shuhada dammir man bagha ya man qadar.
Yallah.
Anasema ya Rabbi biharithatin wa haritha, e Mwenyezi Mungu kwa kupitia sahaba ambaye anaitwa Harith pamoja na Harithi. Huyu Harithi ambaye ni shahidi aliyekufa akiwa shahidi. Na wewe Mwenyezi Mungu unatuambia msidhani waliouawa katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mkadhani wamekufa.
Bal hum ahya.
La, bali wapo hai na wanaendelea kupata riziki kutoka kwako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Hatibi ma Hatib, na sahaba Hatib pamoja na Hatibi, basi alqaumi alghurar, basi kadhalika watu wote, kwa maana nyumati zote ambao zilizopita katika njia hizi nazo zimepata nuru Kuwa nyeupe kabisa yenye kuangaza katika hali za namna hii. Yani kwa mapambano ya Ahlul Badri ndiyo pia yametufanya na sisi leo kuupata Uislamu au mwangaza wa Uislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, kupitia wao tupe kadha, ya Rabbi, kupitia wao tuondolee kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Haqiqatan hakadha. Tamam.
Lakini bihubabihim wa habibi thumma huramihim, kutokana na hubabi wao, lakini kadhalika na habib, kadhalika na haramihim, yani kale mahuraimi wao, wa huraithin thumma husainihim izzi bahar.
Huraimin Hubayb.
Ya Rabbi, kupitia masahaba hawa ambao tumewataja hapa, tunakuomba ya Rabbi, cheo changu kilichofichwa fichwa na kuvizwa vizwa, ya Rabbi, kidhihirishe sasa cheo changu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Maneno meupe kabisa. Ndo mmoja akasema
Na mimi hapo nilikuwa kusema, unajua maneno yameandikwa kiufundi sana.
naam, sah,
Ukisoma hapo bihabibihim wa hubaibihim wa husainihim, mtu anaweza asielewe.
naam, sah, naam,
Unaona, anasema kwa kipenzi chake, kwa bihabibihim, kwa kipenzi chao, no, wa hubaibihim. Hapana, maana yake hapo kuna kina Habibu, masahaba ambao walikuwa wana majina ya Habibu, anatawasal kwa masahaba wote ambao walikuwa wakati huo kwenye vita wamepigana na walikuwa wana majina yao yanaanzana jina la Habibu, na kuna Hubaibi, lakini pia kuna Husaini, maana yake kuna Huraim.
sah, Habib, طيب. Kuna Huraim,
Sasa ndio walikuwa wanatawasal kwa masahaba wote wenye majina haya yenye sura kama hii na mfumo kama huu.
sah,
Kwa hivyo hii ni elimu nataka utulize kichwa, sio mtu akurupuke tu.
sahih. Naam, namalizia hapa akisema wa bihamzatin rabbi bihamzatin, anasema ya Allah, na kupitia sahaba anaitwa Hamza, Mola wangu kupitia sahaba anaitwa Hamza, sayyidi shuhada, ambaye ni kiongozi wa mashahidi waliokufa vitani. Damir man bagha, ya Rabbi, tunakuomba muangamize yoyote yule anayefanya yani ufedhuli, ya man qadar, e Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa hali ya juu katika hali za namna hii.
Ya Allah,
Hii ndio tafsiri ya Ahlul Badri.
Allahu akbar.
Sasa akipatikana mtu akasema Ahlul Badri ni ushirikina, tunamshangaa na tunamuona katika watu mambugila ambao hawajielewi, hawajui mchana wala usiku. Huyo ni namba moja katika hali za namna hiyo. Ndo mmoja akasema laisa minal adhhani shay'un an tatluba minan nahari dalilan. Anasema si akili kabisa ya mtu anapokuambia kwamba anataka dalili ya kujua huu ndio mchana, wakati anaona ni mchana kabisa, alafu anataka, hatuwezi kuamini kama huu ni mchana, tunataka dalili ya mchana kama ni mchana kweli, wakati unaona kabisa huu ni mchana, alafu unataka ili uamini kama ni mchana, eti unataka dalili itakayokujulisha wewe nini.
Mchana wakati anauona jua.
Laisa minal adhani shay'un, hamna kitu kichwani kwa mazingira kama hayo.
Sasa mtu namna hiyo ambaye ana akili mbovu kama hizo, unamwambia unataka ujue dalili, afumba macho, akifumba aona giza, ambia afumbua, akifumbua huo sasa ndo mchana. Dalili ndio hiyo sasa.
Sasa ndio watu Shekhe Sabasibu al-Kubra ad-Dishti wanadanganywa kwa hali za namna, kwa kuambiwa kwamba Ahlul Badri ni ushirikina.
Allahu akbar. Yalla sayyid.
Na kibaya zaidi hao mawahabi wamefanikiwa kitu kimoja, yani wamefanikiwa kuanza kutengeneza chuki, yani kuwapandikizia watu wakichukie kitu kabla ya hao watu kukijua hicho kitu chenyewe ni nini. Unaona hatari hiyo?
Sahihi.
Hakuna mtu mbaya kama yule ambaye anakutengenezea chuki ya kukichukia kitu kabla hujakijua hicho kitu chenyewe uhalisia wake upoje. Kwa hiyo unajikuta ni mtu ambaye unachukia kitu bila kujua uhalisia wa kitu chenyewe upoje katika hali za namna hii.
Kikoje?
Hii ni hatari na ni kanuni ambayo wanaitumia kuwalaghai watu katika hali za namna hiyo.
Akida
Anaanza kueleza vitu ambavyo havimo kabisa. Sasa hivi kweli ndugu yangu, ukaamua kuacha akili yako huru kabisa, ukawa huru, alafu ukafuatilia hii Ahlul Badri, wallahi naamini kabisa kuna watu kuanzia hapo watasema hawa jamani wahuni wanatulaghai.
ni sahihi kabisa, sahihi kabisa, akidan.
Yaani huu ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Leo anakuja mtu anakupandikiza vitu vya namna hiyo na wewe unachukia bila kujua.
Tena mwingine afika sehemu mtu ukimwambia anataka tufanye dua al-Badri, Sheikh, yani unataka tufanye dua ya ushirikina?
Ahlul Badri hiyo ushirikina tena wapi na wapi ndugu yangu?
Wapi na wapi ya mambo?
Sasa
Na kingine zaidi eti unachinja. Sasa kuchinja kuna haramu gani au kuna ushirikina gani? Fasalli lirabbika.
wanhar.
Sasa kuchinja kuna ushirikina. Alafu sasa anakutengenezea yeye mwenyewe fikra zake kichwani mwake, pale atakuwa anachinjia shetani. Wewe mwenyewe unaichinja hauna taarifa za kuchinjia shetani.
Unachinja lillahi.
Wewe mwenyewe unachinja lillahi, alafu yeye anakutengenezea kwamba unachinjia shetani. Wapi uliona vitu vya namna hii? Muislamu gani anayechinja kwamba anakwenda kuchinjia shetani? Acheni ya mambo bana.
Ni kwambie kwamba tupo katika uchambuzi bora kabisa wa namna gani ambavyo Ahlul Badri dua hizi ambazo zina uwezo wa kufanya vizuri. Achilia mbali wako watu unajua kuna shida, tusichanganye mambo. Kuna mtu anaweza akafanya dua Ahlul Badri akafanya vituko na mambo anayojua yeye yasiyokubalika na utaratibu, huyo ahukumiwe yeye kama yeye na kwa utaratibu wake huo.
Sahih.
Lakini dua kama dua ya Ahlul Badri iko sahihi, ni tawassuli, na kama ni tawassul basi leo nataka tukupe kipande maalum kama alivyosema shekhe, na bila shaka moja kwa moja tumefika wakati wake. Ni kitabu hichi nilichokikamata na ikabidhi moja kwa moja kwa Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah wara'ah. Moja kwa moja yeye aende atuoneshe tawassul. Huyu Muhammad Abdul Wahhabi yeye ameizungumziaje tawassul, yeye kama yeye, ili na mtu mwingine ambaye alikuwa dhana hiyo sasa matango ya muondoki, matango pori, asiwalishe watu na awe tayari akifahamu kwamba hii ni tawassul, Ahlul Badr ni tawassul na yafaa na ina majibu mazuri sana. Nikwambie tu kama una matatizo mazito yanakusumbua, huyu mwamba Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali ni miongoni mwa watu ambao wametabahar pakubwa katika mipito hii. Sasa akili kichwani mwako. Okay, inshallah Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, twende pamoja, muda umefika na ukabidhi mzigo huu.
Yalla. Tayib. Sah. Sah.
Na ukabidhi mzigo huu Sayyid.
Ya salam. Tayib.
Bismillah. Ya Allah, twende kazi.
Bismillah. Aywa. Naam, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra Ad-Dishti.
Naam. Ayuha. Naam.
Mimi nitakwenda kutazama aqwalu ulamai wasalihin fi tawassul wal istighatha.
Naam.
Nitakwenda kutazama kauli zilizosemwa na wana wa vioni na watu wema katika tawassul pamoja na istighatha, wao wanasemaje? Na hapa tutakwenda kumtazama shekhe wao. Kwa nini mimi namtaja shekhe wao? Kwa sababu huyu kwao ndio nabii. Kwa sababu mawahabi jinsi walivyo, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra wako hivi, yani wewe hapo ulipo ukitoa aya au ukatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, basi wao hukuita wewe haujatoa dalili.
Ya Allah Sayyid. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini akija Wahabi akatoa maneno ya Muhammad Abdul Wahabi au maneno ya Ibn Taymiyyah au ya shekhe yoyote katika mashekhe wake, huyo ndo ametoa dalili.
Dalili.
Yani aliyotoa aya sio dalili, aliyotoa hadithi sio dalili, ila aliyotoa maneno ya shekhe wa Kiwahabi ndiyo dalili.
Subhanallah.
Sasa unatarajia kuna nini tena katika watu hawa?
Subhanallah.
Alafu ndo watu hawa wanakuambia wanaishi kwa Qur'ani na Sunna, wanaishi katika mnasaba wa kitabu na Sunna.
Na sunna.
Kitabu chenyewe ni maneno ya shekhe wake, Sunna yenyewe ni maneno ya shekhe wake, sio ya Mtume, sio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Ili hichi kitu takibaini kabisa dhahiri shairi.
Wallahi.
Umo katika makomenti ya matusi matusi wanaotukana tukana, utabaini hicho kitu. We toa aya utaambiwa hamna dalili hapo. Lakini akija Wahabi akatoa maneno ya shekhe wake, akatoa dalili kweli.
Huyu ndo kaongea sasa.
Yeye unaona ndio jinsi walivyo hawa. Sasa na mimi nakwenda kwa hawa mashekhe wao ili wakija waje imma wamkatae shekhe wao, wamwambie kafanya ushirikina, au waje waungane na shekhe wao ili wasome na wao Ahlul Badri insha Allah biidhnillah.
Naam.
Naanza kwa Sheikh Muhammad Abdul Wahabi rahimahullahu ta'ala.
Naam.
Qala, amesema huyu Muhammad Abdul Wahhab fi risalatihi almuwajahati li ahli alqaisam mustankira bishiddati ala man nasaba ilayhi takfir. Anasema huyu Muhammad Abdul Wahhab katika barua ambayo aliyoielekeza kwa watu wa Qaisam. Watu hawa ambao mustankira alikuwa anapinga Muhammad Abdul Wahhab bishiddatin, tena kwa nguvu kabisa, ala man nasaba ilaihi takfir, kwa wale ambao wanamnasibishia kwamba yeye ni mkufurishaji. Amekufurisha, anamkufurisha nani? Almutawassili bisalihin, kwa kuwakufurisha wale ambao wanaotawasali kwa kupitia watu wema katika hali za namna hiyo. Sikiliza majibu yake.
Akasema hivi, inna Sulaimana ibn Sahimi, hakika ya Sulaiman ibn Sahimi iftara alayya umuran lam aqulha, amenizushia mambo ambayo mimi Muhammad Abdul Wahabi sikuyasema kabisa.
Do.
Walam yati aktharuha ala bali minha, lakini wala hayajawahi kupita kabisa. Mengi miongoni mwa hayo yanayosemwa katika moyo wangu, miongoni mwa hayo ni haya anni, amenizushia hivi kwamba mimi ukafir man tawassala bisalihin, ya kwamba nawakufurisha wale ambao wanaotawassal kupitia watu wema. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema ya kwamba kuna watu wakitawassal kupitia watu wema, hao wamefanya ushirikina, maana yake ni makafiri, kwa sababu mshirikina hawi Muislamu katika hali za basi jua kabisa huyo ni usinibaini. Hata shekhe wake mwenyewe anamkataa, anamwambia a, usitaki kuleta habari za namna hiyo katika mazingira kama haya. Wa anni ukaffiru al-Busiri, tena akanizushia kwamba mimi namkufurisha al-Imamu al-Busiri liqaulihi, kwa maneno yake aliposema ya akrama al-khalqi, wa anni ahriqu dalaila al-khairat, na kwamba mimi ninazipiga vita na kuziunguza kabisa zile dalailul khairat zote za watu kufanya kheri, sitaki watu wafanye kheri katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno Abdul Wahhabi anasema nini? Anasema wajawabi an hadhihi almasaili, na majibu yangu kutokana na masala haya, an kwamba aqulu an aqula, pale ninaposema subhanak, utakasifu ni wako e Allah subhanahu wa ta'ala, hadha buhtanun adhimun, haya wanayosema ya kwamba mimi nawakufurisha wanaotawassal kwa watu wema ni uzushi tena wa hali ya juu katika mazingira kama haya. Ishara ya kwamba anakubaliana 100% na wale wanaotawassal bisalihin. Uzuri wa hawa watu sasa wana tabia ya kujichanganya. Hapa anaweza kusema hivi alafu akaja baadaye akakurupuka anasema tena vitu vingi. Mtu mmoja huyo huyo hapa bado tenda lile la kiserikali alijaingia hapa.
Hapo bado mambo hajaingia tenda hapo. Hapo hayuko kwenye tenda hapo.
Sahihi kabisa.
Hapo ni shekhe.
Hapa ni shekhe. Na haya utayapata katika Risalatul Ula wal Hadi Ashara min Rasaili Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Alqismu Alkhas, nenda katika sahifa ya 12 mpaka sahifa ya 64. Kisha utayapata vizuri kabisa haya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa uliokuwa mzuri. Wasuila Sheikh Muhammad, na malizia hapo.
Sawa.
Na akaulizwa tena Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab an qawlihim, katika maneno ambayo yanayosemwa na watu fil istisqa, katika sala zima lile la kuomba mvua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanavyoni pale ambapo aliposema la ba'sa bitawassuli bisalihin, hakuna ubaya kwa mtu kutawassal kwa watu wema. Faajaba bikalamin kathiri minhu, akajibu kwa maneno mengi sana, miongoni mwake ni haya yafuatayo. Akasema walakin yaqulu fi duaihi, lakini husema katika dua yake, akasema hivi: as'aluka binabiyika au bilmursalina au biibadika salihin au yaqsudu qabra ma'rufan au ghayrahu yad'u indahu wa hadha yadullu ala jawazi tawassuli indahu. Akasema as'aluka binabiyika, ninakuomba kwa kupitia mtume wako Muhammadin, au bilmursalin, au kupitia mitume mursalin, au biibadika as-salihin, au kwa waja wako wema, au yaksudu qabran ma'rufan, au mtu akusudia kaburi la mtu ambaye ni mwema, au ghairahu, au wengineo, yadu indahu, akaomba katika eneo lile la, sio akamuomba yule aliyo kaburini kuwa ndio Mungu mwenyewe.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni kwa sababu tunaamini kwamba huyu ni mtu mwema, manake na mahala alipolala pia ni mahala pema, pana sharafu.
Pana sharfu almakan.
Kwa hali ya namna hiyo mtu akaomba katika eneo hilo, sio kwamba kwa kuomba katika eneo ile basi huyo alokuwepo hapa ndio kafanywa Mungu mwenyewe, la, bali akaomba kutokana na sharaful makani. Wa hadha yadullu ala jawazi tawassuli indahu, na hii inajulisha ya kwamba kujuzu kwa tawassuli kwa Muhammadi Abdul Wahhab katika hali za namna hii. Hapa bado ni shekhe, haijaingia sasa ile taratibu la Kitenda maalum. Likiingia la tenda utaona anasema vitu vingine katika hali za namna. Nenda katika fatawa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika Majmuat al-Muallifat al-Qismi Thalithi sahifa namba 68 allati nasharatha Jami'atu al-Imam Muhammad ibn Saudi, ambayo
Eneza imechapwa na kuenezwa na kusambazwa.
ilichapwa na ikaenezwa ikasambazwa na chuo kikuu cha al-Imamu Muhammad ibn Mas'ud al-Islamia fi usbu'i Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, katika wiki ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Walgharibu min alladhina yaqirruna usbu'a Muhammad, aywa maalum.
Ana wiki yake na yeye, ana wiki yake
Na ndio maana hata mwamba huyo anasema walgharibu min alladhina yuqirruna usbu'a Muhammad ibn Abdul Wahhab. Anasema na kinachoshangaza ni wale ambao wanaokiri kwamba ipo wiki maalum ya kuadhimisha ya kumuadhimisha Muhammad ibn Abdul Wahhab, wayunkiruna maulida nabii Muhammad ibn Abdullah as-Sanawi, na wanakataa wakati huo huo wanakanusha ya kwamba watu kusanyika kwa ajili ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka, katika hali za namna hiyo.
do sallallahu alaihi wasallam.
Ndio utajua hawa watu ni watu wa maajabu.
Wiki
Wakilitaka wao jambo linakuwa sahihi na linakuwa na mashiko. Ila hilo jambo wakilifanya wengine, lakini wao wakawa hawataki, linakosa mashiko na linakuwa halifai na linawajibisha watu kwenda motoni. Shida ya watu ndio wako hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tumeona hapa al-akhi Sheikh Sabasim al-Kubra ad-Dishti ya kwamba dhahiri shahiri kabisa masala ya tawassul jaizu shar'an ni masala ambayo yanajuzu kisharia, na masala ya tabarruku jaizu shar'an, na masala ya tabarruku pia inajuzu kisharia.
yalla Sayyid, yalla yalla.
Kwa hiyo ni mahala gani au wakati gani mtu afanye sasa ahlul badri iwe tawassuli, na ni kwa utaratibu gani mtu afanye ahlul badri iwe tabarruku, au ni wakati gani inatakiwa mtu afanye tawassul na tabarruku kwa pamoja, ili majibu yaweze kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio tutakuja kuweka wazi katika darasa letu lijalo insha Allah biidhnillahi alkarim.
Insha Allah biidhnillahi alkarim, ndio maneno ambayo Saidina Yusufu Diwan Al-Ghazali anahitimisha kile ambacho leo alikuwa anakifanya. Nikwambie tu kwamba tabarruk na tawassul namna gani, katika mfumo gani na mazingira gani na wakati gani vinachanganywa pamoja kwa staili gani, ndio darsa lijalo na uchambuzi unaokujwa. Na utakuwa hivyo, utatoa maelezo mazuri sana hapo baadaye tu tutakapofika katika darasa hilo hapo, watu wakae tayari na wasihi mkae tayari mkawakula muweze kupata maalumati haya. Lakini nikwambie kwamba Sheikh ameeleza kwa ufundi wa hali ya juu, na Ahlul Badri hii hakika ina majibu ya ajabu. Nakumbuka mimi Sheikh amewahi kuifanya hii dua ya Ahlul Badri pale Kinondoni Shamba, wakati huo mwaka 2000. Dua ambayo alioifanya Sheikh pale Ahlul Badri ilikuwa ni hatari. Kuna mtu hatumsemi ni nani, lakini matokeo yake yalikuwa ni ya hapo kwa hapo. Mtu alikuwa anachezea wanafunzi, Sheikh alikuwa na madrasa yake pale, mtu akachezea wanafunzi, anawaroga roga wanafunzi, wanafunzi wanakuwa tafrani tu, inakuwaje hii hali? Sheikh akaamua aitishe wazazi, aseme kuna mchezo, naona hali sio shwari hapa, yanatakiwa pafanyike jambo.
Tayib.
Sasa tunafanyaje? Kaita wazee, wazazi wote. Wazazi pale wakasema tuko tayari. Katika moja ya mtu ambaye ni muhtasu muhusika wa ile jengo akasema hapana, mimi naona basi dua nyewe msome, asome mtu fulani. Akamtaja mtu fulani hivi ndio asome hiyo dua, msome nyinyi. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akasema hapana, sisi ndio tunafundisha hapa, sisi ndio walimu hapa, tutafanya sisi ya kwetu. Kama wewe na huyo mtu kafanye na huyo mtu, ila baadaye na sisi tutafanya hapa dua. Nataka nikupe mkasa ili uweze kuelewa maana ya hichi kitu ambacho leo tunakizungumzia. Bas huyo mukhtasu muhusika wa pale akafanya dua na huyo mtu ambaye alikusudia yeye. Baada ya hapo akasema sasa tayari na nyie mnaweza kufanya. Sheikh akaitisha wazazi na washiriki wote pale, na huyo bwana na yeye muhusika na ile eneo na yeye akawepo pale. Haya, dua ikaanza, na Sheikh alitumia Ahlul Badri kwa zile kodi zake.
Sah.
Usisikie dua hii ikisoma kwa kodi zake, kwa zile mifumo yake tawasuli zake ya tabarruku, namna ya kuziseti. Sheikh akapiga hiyo kitu hiyo. Basi wallahi wa billahi, ndo siku pekee ambayo Ilikuwa kabla ya kumaliza ile dua pale pale, kumbe yule mtu alikuwa ndio muhusika wa kufanya yale matendo. Lau angejua, hata angemplease shekhe kwa kutumia hekima, angemwambia hata hivi, shekhe, hii dua usisome, huenda pengine anayefanya hivi ni mtu wa karibu yetu, jirani yetu, akapata shida, basi naomba tufanye hivi, tutangaze ili mtu anayefanya haya matendo aache. Lakini yeye naona hakuamini kama Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah anaweza kufanya kitu, na kwa sababu pia wakati huo alikuwa mwembamba nini, mwaka 2000 unajua sasa ilikuwa 2001, na alikuwa bado mwembamba, alikuwa mtu yani kijana fulani hivi, lakini yaliyomo yalikuwa ni hatari. Kumbe shekhe sio kaanza leo, mwelewe toka mbali kabisa. Sasa dua ikaanza, piga dua pale Ahlul Badri kwa pini zake. Allahu Akbar. Yule bwana, natumia mafumbo hayo, yule bwana pale pale akaanza kuwa akionekana kama vile mtu amekalia kala moto, yani mara na chini hapakaliki, anainuka, watu wote wanaangalia, ni nini huyu, vipi huyu? Dua inaendelea, vipi? Majibu yanakwenda hapo hapo, dua inaendelea. Anatoka pale, dua inamalizika, anakwenda ndani. Basi alipotoka ndani alianguka mweleka ambao ulofanya kuanzia siku hiyo ikawa tena yupo katika hali ya matatizo, hakuwa salama tena mpaka mauti yalipomkuta. Na ilikuwa ni dua hii ilifanyika, ikawa ni tafrani nzito kwa watu bali. Kumbe bwana huyo mtu alikuwa anawasumbua watu ile eneo hatari. Sasa watu kusikia vile, jamani, nani kafanya hivi? Watu bwana, yupo kijana mmoja bwana, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndio watu sasa wakaja kemkem kumtunza. Ushawahi kuona kitu watu, bana bana, chukua bana mzigo bana, umefanya kazi nzuri sana bana, mashallah mashallah. Ya nini? Anasema ametusumbua sana huyu, alikuwa hapatikani huyu. Kwa hiyo mashallah, kama wewe umemweza, umetupa amani katika mji wetu. Hii ni Ahlul Badri ikifanywa katika kodi zake na kwa taaluma yake. Kwa hiyo wewe kama hujui, kaa kimya, wacha wanaojua wafanye mambo yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane kipindi kijacho, uchambuzi unaendelea.
Kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwendee akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana.
Pipi ya maajabu ni ya maajabu katika kuondosha machawi. Wewe ambaye unahangaika sana kutafuta kazi huku na kule, pipi ya maajabu hii ni mujarabu sana kuhakikisha inategua tegua matego yale ambayo inawezekana umetegewa, ili mambo yako yasifikie katika malengo. Hivyo kufanya wewe mwanababa kuwa imara zaidi pale nyumbani, kuweza kumtosheleza vizuri mwenzio ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. We mwanamume, jaribu sasa pipi ya maajabu, mambo yatakwenda sawa sawa.
Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka.
Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Hakikisha kabla hujatumia pipi ya maajabu, kwanza lazima ueleze nini tatizo lako, alafu ndipo tukupe ushauri kwa tatizo hilo. Tumia pipi za maajabu hizi kwa idadi kadhaa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Furaha sasa tunakwenda kufurahi, faraja sasa tunakwenda kufarjika katika mazingira kama haya. Sasa unasubiri nini? Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.